Muda mrefu mpaka nishachoka. Kila siku ananipa ahadi za ajabu ajabu na mimi nina kazi naye.
Usijali, naondoka naye, naondoka naye.
Huyu hapa mwenyewe.
Mbona kama malalamiko sana?
Mzee, heshima yako.
Ah, asante.
Habari ya leo.
Nzuri nzuri.
Mimi ni askari wa kituo cha kati.
Eh?
Ni askari wa polisi kituo cha kati.
Ah.
Nimekuja kukuchukua. Dada alikuja jana pale ileta malalamiko. Sasa bila kupoteza muda, ningeomba twende kituo cha kati.
Sasa mwanangu, tutakuwa tunaenda sana hivi kama kijeshi. Mimi sina nguvu. Nitakukatalia.
Ndio.
Mimi mwelewa. Tunaenda tunaongozana kwa upole tu. No.
Tuna udada sana kudai.
Tatizo liko wapi? Sasa ananidai sawa.
Ndio.
Ananidai. Lakini anachodai ni kikubwa sana.
Ndio. Sasa unaongea sana mzee, mimi ninachotaka kubali tuondoke au hela ipo utulipe. Maana kwa afya yako tukienda kule itakuwa ni ngumu, unaweza ukaenda kufia ndani. Sasa kama hela ipo sema labda nayo ndani ukatufungulie, au kama hela haipo umeshindwa twende wote.
Ndio.
Kwa kusema ule ukweli, hela ipo lakini haijatosheleza kwa sababu ni ya kipimo kikubwa.
Ndio wewe anakudai shilingi ngapi?
Bana, afadhali angenidai hela za serikali. Kanidai dola. Alisema 5,000.
Unamdai dola 5,000.
Ni zaidi ya hiyo. Mimi akanipa kashanisumbua sana huyu. Ele maisha kaa muda mrefu.
Sasa mzee, swali langu hujajibu, una hela ipo haipo?
Ipo kabisa, ipo. Unaona? Macho yenyewe yameona hapa. Nitapigia wapi nani? Uswahili hapa.
Hela kumbe unayo.
Ipo.
Basi naomba utupe.
Sasa tutapeana njiani.
Twende ukatupe popote pale, twende ukatupe, umetusumbua sana.
Kama hela iko nyumbani twende ukatupe.
Okay.
Shachoka mimi.
Basi twende taratibu.
Ah, usijali.
Kudaiwa sio kwamba nimeua.
Twende mzee, unaweza ukanikimbia.
Hapana.
Unataka nikupige Tanganyika au?
Hapana, hapana mwanangu. Samahani.
Ongeza mwendo.
Nitafunjika kiuno baba.
Au
Vijana, vijana. Taratibu tu tutafika. Mimi nishakubali. Unaona?
jambo.
Shikamoo.
Baba.
Shikamoo.
Mara.
Huyu kijana wangu.
Baba yangu. Kwanza mbona wewe wewe mama wewe nakujua mjanja mjanja sana wewe. Wewe sio umeopoa na nili huko unamleta huko. Mama anarudi.
Wewe, mimi ni askari. Acha ujinga unaongea.
Sasa mshua askari.
Mzee, hebu fanya haraka tu.
Askari unamleta nyumbani mshua askari.
Sasa wewe kaingia ndani kwanza, uko chini ya ulinzi. Hapa kuna mlango wa kutokea. Usi mwanao?
Ndio.
Hebu fanya nayo taratibu. Mwambie hela umeweka wapi ili aweze kukuletea.
Hebu niletee zile hela mara moja kwenye draw ile ya kitandani.
Zile ambazo zile huwezi kuzitumia huku dukani nimeweka nenda kwa manka nikatalia. Zile hela zile hazitumiki ndio hizo. Sasa mshua zile hela za nini? Zile mimi zako nimezunguka nazo. Zile ameniambia mpaka niende posta, likapita lichizi limoja, ana akili yule jamaa pumbavu pumbavu. Kafika hapa anapiga kelele eti oh nanunua hela zisizotumika. Na nini? Anapiga kelele amevaa nguo hivi. Nikamwambia wewe njoo, njoo. Akaja alipokuja pale nikamwambia nikamleta mpaka hapa mlangoni. Akafika. Alipofika nikamwambia sikiliza wewe. Acha upumbavu. Nigee akataka kunipa jero zile hela zote akataka kunipa jero. Nikamwambia jero staki, jero staki kabisa. Bahati nzuri nikalialia naye. Kwa hiyo zile hela zote anyia ndo akanigaidia hapa buku hili. Kwa hiyo buku ile hapa mzee kama linakutosha nini fresh by order kilo safi.
Mzee, mbona sielewi mnatengeneza nini?
Huyo mtoto ndio nimeingia hasara taslimu.
Sasa nilifikiria eti hela hazitumiki.
Nimeingia hasara taslimu. Huyu kanirotisisha, sina hela tena hizo.
Mzee sikia. Alafu na wewe. Kama wewe mmepangana dili na baba yako kushirikiana kuja kunidhulumu hela yangu.
Hapa mimi
Hii nyumba yenu itakuwa halali yangu. Mzee, unakujua na kudai kiasi gani?
Dola 5,000.
Eh? Hela utafuta unakuja kuleta masiara kwenye hela wewe. Wewe unajua mtu anapata vipi hela wewe?
zile sasa hazitumiki sasa.
Azitumii kule pale, azitumii kwa nini usimuulize babako?
Nimeenda kwa mangi mimi, kwa mangi.
Mzee, utapeloko wewe na huyu mwanao, mimi sitaki kusikia. Umesikia? Afande, tunasubiri nini hapa?
Naam.
Maisha kuelewana.
Hapana, nishakuelewa sana, sitaki kueleweka.
Sasa mimi tufanye kitu kimoja. Huyu mzee hali yake ni tete, tungeondoka na kijana wake.
Wewe.
Mwache hivyo.
Jamani.
Ah, geuka.
Mimi huko bwana mimi sipendi kwenda jamani mzee.
Twende twende.
Sasa mzee wewe sasa matatizo sasa usingeniambia mzee
Wewe kwenda.
Acha ubishi wewe, tulia twende.
wangu. Kaja bwana mzee wangu, mzee bwana mimi siendi bwana huko.
Utapata semina hiyo hiyo ndio semina.
Hakuna peleka.
Tai kuheshimu wazazi wako. Unanifuruga kichwa mimi. Pambavu.